Tuko mwaka 2023, lakini tulipokuwa tunamaliza mwaka 2022 kuna mambo mengi sana yalitokea, na moja kati ya vitu vilivyotokea ni shows za kufunga mwaka.
Yeah.
Tulipata show moja kubwa sana kutoka kwa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, nazungumzia Cheers iliyofanyika pale Ramada Hotel. Lakini sasa kwenye kuelekea siku ya show husika, Diamond Platnumz alifanya interview pale kipindi cha The Switch Wasafi FM, na alizungumza mambo mengi sana likiwemo lile swala la Marioo kwenda kuomba lebo na nini. Lakini kitu kingine ambacho alikizungumzia ni kuhusiana na mamlaka ya mapato Tanzania TRA.
Yeah.
Na akawa ametoa malalamiko yake pale, akawa amezungumzia vitu vingi sana kwamba yeye ni mtu ambaye ni mwaminifu kwenye kodi, yeye analipa kodi kwa wakati, lakini kuna siku alipewa taarifa kwamba mamlaka ya mapato Tanzania TRA walivamia ofisi za Wasafi. Kwa hivyo kama alikuwa anaomba, lakini pia alikuwa anatoa malalamiko yake.
Mm.
Na kama utakumbuka vizuri, kupitia ukurasa wa Instagram wa TRA walikuja kumjibu na wakawa wameshatoa taarifa pale kwamba kuna barua ya wito imetumwa kwa bwana Diamond Platnumz ili afike wapate kumuelewesha vizuri, you understand?
Mm. Mm. Mm.
Sasa kilichotokea ni kwamba inaonyesha Diamond Platnumz jana alikuwa nao na wamemwelekeza vizuri sana sana kuhusiana na mamlaka husika, lakini pia mambo yote ambayo yanahusiana na mlipa kodi.
Yeah.
Na yeye Diamond Platnumz ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba bana, ilikuwa njema sana mimi kukutana na mamlaka ya mapato Tanzania TRA.
Mm. Tanzania TRA. Yeah. Kupitia Instagram account yake Diamond Platnumz ameposti logo ya TRA na kuandika ujumbe huu hapa: siku ya jana nilipata wasaa mzuri wa kuhudhuria makao makuu ya TRA kuzungumza nao na kupata elimu mbalimbali juu ya kodi. Kikao kilienda vyema na nikapewa elimu mbalimbali ambazo zitaongeza ustawi bora wa kampuni na biashara zetu, lakini pia namna sahihi ya kuendelea kuchangia pato la taifa. Kipekee ni mshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutupa serikali sikivu, lakini pia ni mshukuru Waziri wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, Kamishna Mkuu wa TRA Alfayo J Kidata kwa kuendelea kuwa mstari wa mbele kwenye kuhakikisha kwamba TRA inaendelea kuwa mlezi bora kwenye ustawi wa biashara na wafanyabiashara. Mkurugenzi Mkuu Taasisi ya Wasafi Naseeb Abdul Juma. Hapo bwana usiseme Diamond Platnumz.
Yeah.
Mwite Naseeb Abdul Juma. Kumbe ile jina bado lipo eh?
Kama Nasib, si tunapenda hilo jina kwanza.
Abdul. Yeye mwenyewe kaliandika, nani official bado lipo linatumika.
Sikukuelewa.
Watoto wadogo una focus.
Mambo ya kufocus na ulitaka ikae Nasib Nyange?
Focus, focus, unapoteza focus. Hebu acha tu, kuna mambo ya serious unajua Sarafina hapa.
Sawa.
Haya mambo ya serikali.
Anyways, nataka nikukumbushe barua ya TRA ambayo waliandika siku ya yes, wakaja kuiandika kupitia ukurasa wao rasmi wa Instagram, na barua ilikuwa inasomeka hivi: Mamlaka ya Mapato Tanzania, taarifa kwa umma kuhusu malalamiko ya mfanyabiashara Naseeb Abdul Diamond Platnumz, Dar es Salaam tarehe 30 Disemba 2022.
Yeah. Baada ya Diamond Platnumz kutoa malalamiko yake. Mm. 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 Yeah.
Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inapenda kufahamisha umma kuwa tumeona malalamiko ya mfanyabiashara na mwanamuziki Bwana Naseeb Abdul Diamond Platnumz katika mitandao ya kijamii.
Mm.
Suala analolalamika Bwana Naseeb Abdul linahusu ukiukwaji wa sheria za kodi.
Mm.
Hata hivyo, sheria hairuhusu kutolea maelezo kwa undani kutokana na katazo la kisheria linalotulazimu kutunza siri za walipa kodi. Pamoja na maelezo haya, mawasiliano yamefanyika na mhusika kwa njia ya barua ya wito kwa mazungumzo na maelekezo zaidi. Imetolewa na idara ya huduma na elimu kwa mlipa kodi. Alafu kwenye caption iliandikwa taarifa kwa herufi kubwa.
Hmm.
Hii ni taarifa ambayo walitoa TRA, lakini pia kama utaona kwenye para ya mwisho hapa wanasema pamoja na maelezo haya, mawasiliano yamefanyika na mhusika kwa njia ya barua ya wito kwa mazungumzo na maelekezo zaidi.
Ndio. Yeah.
Kwa hivyo ilitolewa barua kwenda kwenye ofisi ya Diamond Platnumz, kwa maana imfikie Diamond Platnumz mwenyewe, na ni barua ya wito.
Mm. Na imemfikia.
Kwa hivyo jana ndo walifanya kikao kama ambavyo hiyo posti ya Diamond Platnumz inavyosema.
Na imemfikia. Mm.
No.
Kwamba jana alihudhuria na alipata wasaa mzuri kweli kweli wa kupata maelekezo kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA.
Oh, kumbe TRA pia sometimes, kumbe hata sisi tuka claim chochote hapa wakaniita, eh?
Unahisi ni hivyo?
Au inategemea na unalipa kodi kiasi gani?
No, sidhani kama inategemea na unalipa kodi kiasi gani, ila no, I'm trying to say Diamond Platnumz yuko kwenye nafasi ambayo kama ataelekeza ataelekeza wengi, kama atapotosha atapotosha wengi.
Je, wafanyabiashara wote wanapata nafasi ya Okay.
Yaani ni kioo cha jamii.
Nimejaribu tu kuwaza kwamba wafanyabiashara wote wanapata hizi nafasi za kukutana viongozi wa ngazi za juu, kwa sababu malalamiko sometimes huwa watu wanapitia changamoto kubwa sana kwenye masuala ya TRA, si ndio?
Na sidhani kama wao wanatoaga malalamiko yao hivi.
Lakini pengine uje kukutana na muhusika mwenyewe inakuwa ni rahisi. Tumesikia hizi kesi, hii kesi ya kwamba sio wanakuja kuvamia ofisi wanafanya nini, zimekuwa zikisemwa. Unajua kuna baadhi ya watu wakizungumza kwenye mitandao, bwana mimi ni watu wengi ambao kilalamikia TRA. Mbona hata Rose Ndauka alizungumza pia, kuna changamoto aliipitia. Hawa ni vioo vya jamii na wanapata nafasi ya kupata clarification. Nachowaza tu ni mfanyabiashara wa kawaida anapata hiyo nafasi ya kukutana na viongozi hawa wa TRA wanaopitia changamoto mbalimbali, au ndio mambo kufika pale unakutana na secretary tu anakuelekeza basi.
Nafikiri kuna utaratibu. Labda mambo mengine inakuwaga ni maelekezo tu.
Okay.
Au wewe unataka kusema nini bwana Eric?
Amna, nimejaribu tu kuwaza kwa sauti kwa kile ambacho Diamond Platnumz kakifanya. Yeye alitoa malalamiko yake, ameenda kupewa clarification. Lakini pia ningependa sana tuone kama alivyoeleza sababu ya kuja kufuatiliwa pale ofisini, angetueleza nilipitia changamoto hii na hii changamoto nimeelezwa kwamba ili niweze kuisolve nitakiwa nifanye hivi na hivi na hivi na hivi.
Ngoja nikusomee hii para ya pili.
Na hisi ingekuwa ni vizuri sana.
Inasema suala analolalamikia Bwana Naseeb Abdul linahusu ukiukwaji wa sheria za kodi. Hata hivyo, hapa sasa ndo napotaka nikusomee. Hata hivyo, sheria hairuhusu kutolea maelezo kwa undani kutokana na katazo la kisheria linalotulazimu kutunza siri za walipa kodi.
Na kwa hiyo pia ni siri na hawataki kutoa.
Yeah. Kwa hiyo yani najaribu kusimama na wewe hapo unaposema Nasibu angekuja kusema sijui nini nini. Hasa hayo ni mambo ya siri na hili ni katazo kubwa kisheria.
Okay.
Mambo ya mlipa kodi tena anakuja kutolewa tena. Bana, kuna taratibu. Ingekuwa hivyo Diamond anavyopenda kuonyesha kila kitu chake, angekuwa anatuwekea sasa mimi bana sio Nyange ni Nasibu Abdul. Hizi ndo nyaraka zangu.
Yeah, nimependa pia mamlaka kubwa kama hii inapopata nafasi ya kudiscuss. Unajua Diamond ni mmoja kati ya walipa kodi wakubwa sana Tanzania. Ninapozungumzia mfano kwa wasanii namba 1, kwa uwekezaji ambao uko nao ni msanii namba 1 ambaye anaongoza kwa kulipa kodi. Hilo halina ubishi.
Sawa, mimi siwezi nikakubishia.
Yeah, investment ambayo uko nayo, biashara zote ambazo amezifanya, ni wazi anaongoza kwenye swala zima kulipa kodi.
Asema mimi unajua hawa wasanii hawa sio sasa ukaanza kusema una uhakika kabisa, wanaamuaga ujue wanalotaka wao.
Hivyo ya, kuna mamlaka. Usanii wako sio issue.
Yani
Watu wanaangalia sheria iko vipi.
najaribu kukwambia wewe, unaweza ukasema labda biashara zake ni hizi na hizi na hizi, alafu ukakuta kwenye hizo tano unazozijua mbili ndo za kwake.
Sio mwenyewe katubu hapa. Sawa, lakini hizo zingine hata kama kuna jina bado kodi inahusika. Yaani hata kama anashare hata kama 2%, basi kwenye 2% hizo kuna kodi inatoka pale kwenye taasisi husika.
Basi sawa, analipa kodi.
Yeah, kwa ndo hivyo bwana mtazamaji wa Rick Media, tumekusanua hapa TRA na Diamond Platnumz wamemalizana. Naseeb Abdul, mkurugenzi wa Wasafi Media, wamemalizana tofauti ambazo zilikuwa hapo awali ambazo Diamond Platnumz alizisema kupitia interview ambayo amefanya mwishoni mwa mwaka 2022. Bye bye.